Zaidi ya waomba hifadhi 10,000 kutoka nchini Burundi wakiwemo Watanzania 38 wamebainika kuugua magonjwa mbalimbali ukiwemo ugonjwa wa kipindupindu, kuharisha, kutapika, malaria na vichomi tangu walipoanza kuingia waomba hifadhi hao mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu mkoani Kigoma. Akitoa taarifa kwa wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Dr. Leonard Subi amesema zaidi ya watu 4,500 kati ya 10,000 wamebainika kuugua ugonjwa wa kuharisha na kutapika. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametuandalia taarifa ifuatayo.
Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki wapo mkoani Kigoma kwa ziara ya siku 5 ya kikazi kwa ajili ya kutembelea maeneo mbalimbali yaliyotumika kuwapokea, kuwahifadhi na kuwapatia huduma mbalimbali za kijamii waomba hifadhi kutoka nchini Burundi kabla ya kusafirishwa hadi kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyopo wilayani Kasulu mkoani humu. Akitoa taarifa kwa wabunge katika kiwanja cha Lake Tanganyika hapa mjini Kigoma, mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Daktari Leonard Subi amesema kuwa msongamano mkubwa wa waomba hifadhi uliokuwepo huko Kagunga ulisababisha mlipuko wa magonjwa ya aina mbalimbali.
Jumla kwa upande wa sekta ya afya tumeweza kuhudumia waomba hifadhi na Watanzania kwa ujumla waliweza kuugua hasa waomba hifadhi 10,346 wakiwa wanaumwa magonjwa mbalimbali. Kati ya hao 10,346, 4,510 ni watu waliokuwa na magonjwa ya kuharisha. Jumla ya vifo vyote vilivyotokea vya magonjwa yote ni vifo 42. Hiyo ni mpaka leo hii. Na kati ya vifo hivyo 42 waliofariki kutokana na kutapika na kuharisha ambao baadaye tulikuja kuiona kwamba ni ugonjwa wa kipindupindu ni 31.
Hali kadhalika akitoa taarifa kwa wabunge, mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Issa Machibya amesema kuwa kuingia kwa waomba hifadhi kutoka nchini Burundi kumesababisha athari mbalimbali zikiwamo za kiuchumi, kijamii na kimazingira.
We as a government and the UNHCR do remain with the task of rehabilitation of Kagunga, which will involve cleaning of the environment and possibly vaccinating the village people so that we avoid further spread of cholera.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge Abdullah Mwinyi pamoja na wajumbe wa kamati Adam Kimbisa na Martin Ngoga wamesema kuwa dhamira ziara yao mkoani Kigoma ni kukusanya taarifa za kina kuhusu raia wa Burundi kuikimbia nchi yao, taarifa ambazo wataziwasilisha wakati wa kikao cha bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Arusha.
Tujielimishe, tujue nini kinachoendelea na tupate picha halisi, tutayarishe ripoti yetu tuiwasilishe kabla bunge lijalo.
Tumekuja kushuhudia ukarimu wa nchi ya Tanzania na Watanzania, ukarimu wao. Angalia watu wanaokimbia kutoka kaskazini mwa Afrika kwenda Ulaya, wanavyozama kwenye maji, wanavyokataliwa, wasivyopendwa, lakini sisi wakija tunakumbatia kwa mikono miwili.
Bunge la Afrika Mashariki lazima lishiriki katika kutafuta suluhu ya tatizo linaloendelea, na hatuwezi kufanya hivyo bila kuwa na uelewa wa kutosha kuhusu tatizo lenyewe ni nini. Na tulikuwa tunaamini sisi ndani ya bunge na ndani ya kamati yetu kwamba hatuwezi tukapata uelewa wa kutosha kuhusu tatizo lilivyo bila kufanya baadhi ya mambo, na mojawapo ni kuwatembelea wakimbizi.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.